Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Vipindi hivi huandaliwa na kuletwa kwenu na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, na vikirushwa hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lengo la vipindi hivi ni kukuhabarisha juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA na kukuangazia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika maisha ya kila siku. Katika vipindi hivi vile vile tutaelezea fursa mbalimbali za mafunzo zinazopatikana katika vyuo vya ufundi stadi nchini. Katika kipindi cha leo tutakufahamisha juu ya mafunzo ya ufundi na matumizi ya zana za kilimo yanayotolewa katika vyuo mbalimbali vya VETA nchini. Utakuwa nami msimulizi wako Baraka Mwampamba. Karibu tuwe pamoja. Kilimo ni nguzo ya uchumi wa Tanzania kama ilivyozoeleka masikioni mwa wengi. Kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa. Inakadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania hutegemea kilimo katika kuendesha maisha yao, na asilimia kubwa ya pato la taifa hutokana na kilimo. Utumiaji wa teknolojia katika kilimo unahimizwa ili kumwezesha mkulima kufanya kazi za kilimo kwa muda mfupi, kumpunguzia uzito na ugumu wa kazi, kumwezesha kutumia nguvu kidogo, pamoja na kuongeza ufanisi na tija zaidi. Mchango wa VETA katika kuimarisha matumizi ya teknolojia katika kilimo ni utoaji wa mafunzo ya ufundi na matumizi ya zana za kilimo, yani agromechanics. Mafunzo hayo hutolewa katika chuo cha VETA Arusha kilichopo eneo la Oljoro, VETA Kihonda, VETA Mpanda na VETA Dakawa. Leo tutadadisi kuhusu utoaji wa mafunzo hayo katika chuo cha VETA Kihonda. Na kwanza tusikie kutoka kwa ndugu Kashinde Maganga, kaimu mkuu wa chuo hicho.
Na chuo chetu cha VETA Kihonda kilianzishwa mwaka 1989. Kwa hiyo ni chuo kikongwe kidogo cha siku nyingi. Na katika hiki chuo tunatoa fani za aina mbalimbali. Tuna aina fani kama tunatoa fani 11. Lakini katika hizo fani 11 hizo za long course, na pia tunatoa fani za short course. Fani ambazo tulizonazo katika chuo chetu cha VETA Kihonda, tuna fani ya agromechanics kwa maana ya zana za kilimo, alafu tuna fani ya umeme wa magari, tuna fani ya ufundi wa magari motor vehicle mechanics, tuna fani ya fitter mechanics, tuna fani ya umeme wa majumbani na viwandani electrical installation, pia tuna fani ya viyoyozi na majokofu air condition and refrigeration, tuna fani ya ushonaji tailoring, pia tuna fani ya ujenzi. Kwa upande wa zana za kilimo agromechanics, pia Kihonda ni mojawapo ya chuo ambacho tunaendesha hiyo kozi, na katika vyuo vya VETA kuna vyuo vitano ambavyo vinaendesha hivi agromechanics, Kihonda ikiwa mojawapo. Kwa sisi tutaona katika kanda ya mashariki kuna vyuo viwili, kuna hapa Kihonda na chuo cha Dakawa. Hiki chenyewe pia tumebobea kwa sababu tuna yenyewe kilianza siku nyingi tangu miaka 92. Ndio maana tuna eneo kubwa la kilimo. Kwa hiyo wanafunzi wengi waliotoka hapa sasa hivi wako kwenye sehemu mbalimbali kwenye makampuni ya kilimo. Ukienda Mtibwa, ukienda Kilombero utawakuta wako kule wanafanya kazi. Kwa hiyo na pia nafikiri baadaye mtaona kuna vijana watakuwa pale wanaendelea na kilimo. Na pia hivi karibuni tumepata vifaa vya kisasa ikiwemo combine harvester ambayo yenyewe pia mtaenda kuiona, ambayo inavuna mpunga au mazao ya aina ya ngano.
Na kwa kufanya hivyo tuna shamba letu liko kule Dakawa ambalo tumelima pia. Kwa hiyo tunatazamia kwenye mwezi wa 6 mwishoni tutaanza mavuno ya mpunga kwa kutumia hizo zana za kilimo katika hayo mashamba, kwa maana ya kuvuna, ya uvunaji pia na kilimo. Kwa hiyo katika upande wa kilimo pia Kihonda tupo, tunafundisha kilimo katika aina mbalimbali za mazao. Kwa hiyo wanafunzi ni vizuri waje waweze kujifunza, wapate hiyo fursa ya kujifunza. Na kwa vile mkoa wa Morogoro ni mojawapo wa mkoa ambao una fursa ya kilimo. Kwa hiyo ni vizuri vijana waje wapate utaalamu wa kilimo kupitia chuo cha VETA Kihonda, kwa maana ya zana za kilimo, jinsi ya kuzitumia na jinsi ya kuzifanyia service, maana ya maintenance na nini. Kwa hiyo pia hiyo fursa tunayo kubwa. Katika kozi hiyo mwitikio ni mkubwa. Kila mwaka huwa tunapata wanafunzi 20, 25, na pia kwa upande wa short course huwa wanakuja tunawafundisha. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana ambao wanahitaji kusoma hiyo kozi ya Agro-mechanics. Wanakuja wapo na mtawaona pale wapo, na wengi wanapenda hiyo kwa sababu kwa Morogoro kama nilivyokuambia, nilivyosema mwanzoni ni kwamba ni mojawapo ya mikoa ambayo inahusika sana na kilimo. Kwa hiyo sasa hivi vijana wengi wamepata mwamko au wakulima wengi wamepata mwamko wa kilimo. Kwa hiyo vijana wengi wanakuja kupata hiyo nani, kupata hiyo fursa ya kujifunza. Kwa mfano, kwa upande wa short course tulizonazo, kwa maana ya kozi fupi za muda mfupi, zinaolenga watu mbalimbali kuanzia watu waliomaliza darasa la 7 na kuendelea mpaka waliomaliza vyuo vikuu wanakuja kujifunza katika fani mbalimbali kutegemea na uamuzi wa mtu anataka kozi gani. Kwa hiyo mwitikio uliopo kweli, mwitikio ni mkubwa, watu wengi wameonyesha nia ya kuja kusoma hizo short course. Kwa hiyo tunao vijana ambao wanakuja na programu zao, kwa sababu long course wanao wanasoma asubuhi, wenyewe wanaingia jioni kuanzia saa 8 saa 9 tunakuwa na hizo short course. Kwa hiyo mwitikio upo kwa maana ya short course. Kama ya mafunzo ya muda mrefu, nikianza na ile ya muda mrefu, kwa kweli ya muda mrefu ni laki, gharama ya muda mrefu kwa mwanafunzi karo ni 120,000 kwa mtu wa boarding kwa mwaka, kwa maana ya karo kama karo school fees. Kwa mtu wa day yeye ni shilingi 60,000. Japokuwa kuna michango mingine ambayo huwa tunaiweka pale, lakini yenyewe sio karo, ni kama lazima azilipe mwanafunzi. Kwa mfano bima ya afya lazima alipe ili akiugua aweze kutibiwa. Kuna uniform anazipata hapa lazima achangie, kuna hela ya michezo. Kwa hiyo ukijumlisha kwa jumla toto inakuja kama 320,000 kwa mwaka mzima kwa mtu wa boarding. Kwa mtu wa day yeye ni inakuja kama 240,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni kwa upande wa long course. Kwa upande wa short course, huwa kuna short course ya miezi 3 mpaka miezi 6. Yenyewe huwa tunafanya 350,000 kwa muda wa miezi 6. Anakuwa ameshamaliza kozi zake.
Na sasa tuungane na Bigema Ngoo, mwalimu wa kozi ya ufundi na matumizi ya zana za kilimo, atuelezee kwa undani juu ya muundo na mtiririko wa mafunzo hayo na kisha tupitishe kwenye karakana tujifunze japo kwa ufupi.
Fani hii tunashughulika na utengenezaji wa zana za kilimo pamoja na utunzaji wa zana zenyewe na kuandaa mbegu. Katika fani hii ya agromechanics au zana za kilimo, tunakuwa na fani mbili, tunakuwa na level 1 na level 2. Level 1 wanasoma kwa mwaka mmoja na level 2 wanasoma kwa mwaka mmoja. Kwa ili kukamilisha kozi ya awali tunakuwa na miaka miwili ambayo ndio level 1 na level 2. Katika level 1 wanajifunza mafunzo ya awali ambapo wanakuwa na modules zilizopungua 16 Na module moja hapo ambao wanajifunza ni kujifunza mambo ya bench work, jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali vidogo vidogo pamoja na kuunda. Mfano kama tulivyounda ile pale ni planter kwa ajili ya kupandia shambani. Level 1 wanajifunza kuunda, jinsi ya kuunda, kufanya forging kwa ajili ya kuunda vifaa hivi kwa ajili ya shamba. Na pia tunakuwa na kozi mbalimbali ambayo tunashughulika nayo hasa kwenye level 1 ni mambo ya welding. Pia tunaunga. Ukiangalia hapa tuna mashine ya welding. Mashine hii ni kwa ajili ya kuunga vifaa mbalimbali. Tunapokuwa na joint mbalimbali, sehemu ambayo inahitaji kuungwa tunaunga. Kwa mfano hapa wanafunzi walifanya kuunga wenyewe, tukaunga kwa sababu katika fani yetu ya agromechanics tuna pia module ambayo inahusika na mambo ya welding, arc welding pamoja na gas welding. Na pia katika fani ya agromechanics level 1 wanajifunza pia kuservice engine mbalimbali, ziwe za tractor, za power tiller, za combine harvester. Mfano engine hii iliyo hapa ni ya power tiller ambayo ni power tiller aina ya Kubota, na tunawafundisha wanafunzi jinsi ya kuservice wanapokuwa site, wanapokuwa sehemu ya kazi, hawatasumbuka tena kupeleka hivi vifaa kwa fundi, manake moja kwa moja wataenda kutengeneza wenyewe na kufanya matengenezo madogo na makubwa pia. Na pia level 1 tunawafundisha kozi nyingine jinsi ya kuservice pia engine kwa njia ya kufanya lubrication, kwa njia ya kufanya cooling system, na pia tunafundisha kwa namna kipekee katika fani hii jinsi ya kuunda vyuma. Tunaweza tukafanya rolling kwenye chuma. Kuna mashine iko mahali hapa ambayo tunatumia hapa Agromechanics kwa ajili ya kuroli kupata shape kama ilivyo hivi vikombe ambavyo tunavyo kwenye hii haro, kwenye hii planter, ili tupate hili duara, ili tuweze kulipata hili, lazima tuwe na kitu ambacho tunaweza tukafanya rolling, kinaweza kukasokota ili tupate shape hii au umbo hili. Kwa hiyo tunatumia mashine hii hapa, ni mashine special kwa ajili ya kuroli vyuma mbalimbali, size mbalimbali. Na pia katika level 1 wanajifunza mambo ya grass cutting machine, jinsi ya kuiservice. Mojawapo hii hapa ni grass cutting machine ambayo tunaitumia kwa ajili ya level 1, kwenye kozi ya level 1 kwa ajili ya kufyekea majani. Tunafyeka majani katika maeneo mbalimbali, lakini level 1 wanajifunza hasa kwenye eneo la kuiservice. Hizi ni baadhi ya module ambazo ziko kwenye level 1, lakini pia tuna level 2. Level 2 tunakuwa nao kwa muda wa miezi 3 ya mwanzo. Baada ya hapo wanaenda field miezi 2, wanaporudi tena tunaendelea nao na kozi. Kwa hiyo level 2 tunakuwa na kozi pia kama walivyokuwa level 1, lakini wao wana module 12, mojawapo ni ya kuservice na kutengeneza gearbox. Ili engine ikamilike au kifaa kikamilike, lazima tuwe na gearbox, tuwe na clutch na kadhalika. Kwa hiyo wanatengeneza clutch, wanatengeneza gearbox, na pia wanajifunza jinsi ya kutumia hivi vifaa, power tiller, combine harvester pamoja na tractor. Tutakapoenda hapo tutaweza kuona pia tractor zetu zinazofanya kazi. Kwa hiyo tunawafundisha level 2 kwa level hiyo. Wanapopata mafunzo haya, wanapofaulu, ndipo wanapata nafasi ya kuendelea na level 3. Level 3 sasa wanakuwa ni mafundi waliokamilika, wataanza kutumia vifaa hivi kikamilifu.
Kama tulivyomwona mwalimu akituelezea na kutupitisha katika karakana, na sasa tujionee zana za kisasa zaidi zinazotumika kutoa mafunzo chuoni hapo.
Hii hapa ni boom spray ambayo tunatumia kwa ajili ya kumwaga dawa mashambani. Level 1 na level 2 wanajifunza tu juu ya kuziservice, lakini level 3 wanazitumia sasa shambani kwa ajili ya kumwaga dawa. Wanapomwaga dawa, kuna uwezekano wa kuchanganya ratio fulani. Ni lazima uwe una elimu ya kutosha ili uweze kutumia kifaa hiki pamoja na combine harvester.
Pamoja na trekta ambazo tunazo ambazo ni kubwa. Pia tunapotengeneza tunakuwa na vitu vimepinda, wakati mwingine unapolima jembe linapinda, shafti inapinda, wakati mwingine hata haro, tunapokuwa na haro zetu shambani zinapinda. Tunatumia mashine hii kwa ajili ya kunyoosha zile shafti ambazo zimepinda, na hii mashine inaitwa pressing machine ambayo tunaitumia mara nyingi kwa ajili ya kunyoshea kitu ambacho kimepinda ili tuweze kufanyia kazi au kutoa bushi iliyong'ang'ania. Wakati mwingine kuna bushi zinang'ang'ania mahali fulani, inakulazimu kuipress iweze kutoka ili uendelee na kazi yako. Tunaitumia mara nyingi kwa ajili ya kunyoshea kitu ambacho kimepinda ili tuweze kufanyia kazi au kutoa bushi iliyong'ang'ania. Wakati mwingine kuna bushi zinang'ang'ania mahali fulani, inakulazimu kuipress iweze kutoka ili uendelee na kazi yako. Pia ni vizuri tukaweza kuona pia katika fani ya agromechanics jinsi mashine ya combine harvester inavyoweza kufanya kazi. Tunasema ni combine harvester. Kwa nini tunasema combine harvester? Tunasema ni combine harvester kwa sababu combine harvester ina uwezo wa kufanya kazi zaidi ya mbili. Inafanya kazi ya kukata, inafanya kazi ya kupeta na pia inafanya kazi ya kupaki kwenye mifuko. Hili eneo tunaloliona hapa ni eneo ambalo linanyanyua mpunga. Mpunga unanyanyuliwa katika eneo hili kwa sababu mara nyingi mpunga unalala chini, inaunyanyua juu. Eneo hili tunaloliona hapa chini ni eneo tunaita kataba special kwa ajili ya kukata ule mpunga. Inakata ule mpunga. Baada ya kuukata, mpunga unaenda moja kwa moja kwenye kinu chetu ambacho kiko hapa nyuma hapa. Unaenda moja kwa moja kwenye kinu chetu ambacho kiko hapa. Unapoenda kwenye kinu moja kwa moja unarudi, unapetwa, unapakiwa, unatokea kwenye bomba hili hapa ambalo tunaliona. Ni vizuri nikakuonyesha bomba litakaloweza kutoa pia. Tutatolea sasa kupitia bomba hili hapa mpunga wetu, itanyooka, tutamimina mpunga kwa mifuko special na tutakuwa combine harvester imefanya kazi zaidi ya moja. Ni vizuri tukaweza kufanya kwa kifupi demonstration ili tuweze kuona ni kitu gani tunachokizungumzia mahali hapa.
Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuendelea, kwanza tupate ujumbe.
Katika eneo la ubora tunaangalia kuhakikisha kwamba vyuo vyetu vinapata vifaa vya kisasa ili kusudi tuweze kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaotoka waweze kuendana na teknolojia ya kisasa. Lakini katika kuboresha vifaa hatuangalii hicho kitu kimoja. Sisi kama VETA hatuna fedha ya kutosha. Kwa hiyo tunashirikiana na sekta binafsi, kwa maana kwamba wanafunzi wetu watapata nadharia, wakitoka katika nadharia wakati huo wanapata mafunzo katika viwanda. Kwa hiyo wanapata nadharia na kwenda vile vile kufanya mazoezi, niseme kitu kama hicho, katika eneo la viwanda ambao wana teknolojia ya kisasa.
Mpenzi mtazamaji, mafunzo ya ufundi stadi yanaendeshwa kwa vitendo zaidi, na ujuzi wa vitendo ndio msingi wa ufundi stadi. Sasa nakukaribisha ujionee mwenyewe jinsi vijana wanavyofundishwa kwa vitendo.
Inaitwa mkono.
Shedi moja, mbili, tatu, nne. Kama ni shedi nne ni tano, unahesabu shedi nne. Sawa sawa. Hii hapa ni loki. Hii ni loki. Ili ukishafika hapo huko haitaji tena. Umeelewa vizuri? Ile huwezi. Ile pale ile link ina tabia ya kushuka na kupanda. Ndio maana umeona wakati mwingine unapata kwenye mitaro inatikisa kichwa.
Sikilize pia mmoja wa wanafunzi akieleza kilichomvuta kujiunga na kozi hii na matarajio yake baada ya kuhitimu mafunzo.
Nachukua fani hii ya Agro-mechanics kwa kuipenda na nilifurahi baada ya kuchaguliwa kujiunga katika kozi hii kwa sababu ndio chaguo langu la kwanza ilikuwa Agro-mechanics. Naipenda hii kozi kwa sababu katika kozi hii tunajifunza mambo mengi ikiwemo kilimo na jinsi ya kuvitengeneza vyombo. Kwa mfano hivi ili trekta tunajifunza mambo mengi katika nyanja mbalimbali ya kutengeneza endapo kama litakuwa limeharibika maybe. Ndio hivyo tunasema kilimo. Ili hapa ni moja kati ya kifaa ambacho kinatumika katika kilimo. Na kilimo tunajua kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu la Tanzania, na ndio maana nimefurahia hii kozi kuichukua. Matarajio yangu baada ya kumaliza hapa mwaka wa pili nitaangalia na upepo ulivyo. Kama nitaweza nikapata soko naweza nikaingia, au kama mambo yatakuwa yamebana naweza tu nikajiajiri mwenyewe. Naweza nikajiajiri kwa sababu naamini nikitoka nitakuwa na ujuzi, naona. Kwa sababu hapa nilipo naweza nishaanza kuwa kidogo vizuri, naweza nikavilipea baadhi ya vitu ingawa ni mwaka wa kwanza. Kwa hiyo napenda kuwapongeza walimu kidogo, wanakuwa wanatufundisha vizuri. Maanake kwa mtu kama mimi na kwa level ambayo niko nayo na huu ni mwezi wa 5, nadhani ni mapema sana, lakini nimeanza kujua vitu vingi vingi kidogo, mfumo wa trekta kidogo na ufahamu. Na naamini baada ya mwaka huu kuisha nitakuwa mbali zaidi. Napenda kuambia vijana wenzangu waichague fani hii, maana wengi wanadhani kilimo ni kama adhabu, unaona, na hatutakiwi kukichukulia kilimo ni adhabu. Tunatakiwa kuchukulia kilimo ni kama fursa. Kwa hiyo tukipende, yani napenda kuwahamasisha au kuwaomba vijana wenzangu wachague hii fani, ni nzuri kwa kweli. Kilimo ndo kila kitu, yani kilimo ndo kila kitu. Tunatazamwa na dunia, tuseme dunia inatutazama wana kilimo. Kwa hiyo ndo hivyo.
Na sasa tusikilize wito kama unavyotolewa na mkuu wa chuo cha VETA Kihonda.
Wito wangu kwa wakulima, napenda kuwakaribisha watumie hiyo fursa ambayo iliyopo katika mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kilimo na umepata fursa ya kuwa na chuo kinachotoa hayo mafunzo ya kilimo kwa maana ya zana za kilimo. Sasa natoa wito wakulima waweze kuwaleta vijana wao waweze kuja kupata hiyo fursa ya kujifunza hizo zana za kilimo, jinsi ya kutumia hizo mitambo katika kilimo. Kwa kufanya hivyo tutafanya mapinduzi katika kilimo, kwa sababu unapokuwa na vijana ambao ni mahiri katika upande wa kutumia hizo zana za kilimo, watakaporudi katika huko majumbani watafanya vizuri katika kulima. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi watumie fursa ya mkoa wa Morogoro, hususan katika chuo cha Kihonda, waweze kuleta vijana waweze kuja kujifunza. Pia hata taasisi zingine za makampuni yanayoshughulika na mambo ya kilimo, leteni wafanyakazi wenu Kihonda waje wapate hiyo fursa ya kujifunza jinsi gani ya kutumia hizo zana za kilimo.
Mpenzi mtazamaji, VETA ni familia ya wabunifu, na kama ilivyo ada, kipindi hiki hukupa fursa kujionea ubunifu mbalimbali unaofanywa na walimu na vijana wa VETA. Sasa tuingie katika karakana ya mbunifu, na mbunifu wetu wa leo ni ndugu Fredrick Uliki, mwalimu wa fani ya ufundi mitambo, Fita Mechanics, chuo cha VETA Kihonda. Karibu jionee.
Mwalimu Fredrick Uliki ni mwalimu ninafundisha fani ya ufundi mitambo katika chuo cha ufundi Kihonda. Hapa niko naonyesha baadhi ya mambo niliyojaribu kuyabuni ili kutatua tatizo fulani katika jamii yetu. Nimejaribu kuibuni hii ni mahususi kwa ajili ya kusaidia mafunzo yetu hapa, kwa sababu tunapata shida kubwa sana kukatakata vyuma vinavyotoka dukani, vinakuwa ni virefu na vyuma vingine vinakuwa ni vikubwa. Kwa hiyo nikajaribu kubuni mashine hii ambayo inaitwa cut off saw, ambayo inatumia msumeno, ambayo inatumia jiwe la kukatia, inaita cutting disc. Ni grinding wheel ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kukatia. Kwa hiyo tunaifunga hapa, tunafunga na mota, kwa hiyo inakuwa inakata vyuma kwa usahihi zaidi, na inaweza ikakata kwa kunyoka na pia inaweza ikakata kwa kona. Kukata nyuzi unazohitaji kama 45, 20 kwa digrii ambazo unazihitaji kwa kazi ambayo unakwenda kuifanya. Tengenezo tunaendelea, lakini bado tunaweza tukafanya demonstration hapo kama ikikamilika itafanyaje kazi. Kwa hiyo tutakwenda kuonyesha namna ambavyo inaweza ikakata itakapokuwa imekamilika. Mashine hii inatumia mawe ya kunolea ambayo abrasive na mchanga mchanga na kemikali zingine. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mashine hii lazima uwe umejikinga. Umevaa gloves, macho umeyakinga vizuri pamoja na masikio, kwa sababu kidogo inatoa kelele ambayo inaweza ikawa inaleta usumbufu baadaye kwenye afya. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna ambavyo inaweza ikakata itakapokuwa imekamilika. Hii pia inasaidia sana kwa sababu mashine kwa tunatumia zamani ni mashine kubwa inaitwa power saw ambayo inakata chuma kwa muda mrefu sana, na spare zake nyingi, misumeno, spare zenyewe kujiendesha, na mashine nyingi unakuta labda imekuwa chakavu baada ya kutumika muda mrefu na hazipatikani hapa nchini, lazima uagize nje. Kwa hiyo nikatengeneza hii ambayo inaweza ikarahisisha sana kwa upande wa mafunzo. Unapotaka kukatakata vyuma, wanakata kwa njia ya urahisi na njia sahihi zaidi.
Mpenzi mtazamaji, sasa tunafikia tamati ya kipindi cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kingine siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni na ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0736505027. Barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama kujumlisha 255 22 28 63 409.